Haya, mtazamaji, zimesalia dakika kidogo kabla ya mada yetu kukamilika. Leo tulikuwa tunazungumzia masuala ya kisunzi cha elimu, matatizo ambayo yako mbele yetu katika muhula huu wa kwanza, madarasa yakiwa ni machache ya gredi ya 9. Kuna baadhi ya shule ambazo bado mpaka sasa hivi zinatatizika. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanalazimika kusoma kwa zamu kuanzia wiki hii kuhusiana na masuala ya gredi ya 9. Gredi ya 5 kama tulivyozungumzia hapo awali, baadhi ya vitabu vikiwa vimebadilishwa, wanaochapisha vitabu wakiwa bado wanasubiriwa kuweza kuwasilisha vitabu. Sasa kuna mmoja hapa anaitwa Edwin Rotich Tomkin, nafikiri swala zuri. Swala la idadi ya walimu shuleni ambao wanapaswa kushughulikia masuala haya ya mtaala huu mpya ni wachache sana. Wanasema kwamba idadi ya walimu wanaopaswa kuyashughulikia masomo 9 ni walimu. Masomo 9 walimu, ametoa idadi ya 4.55 ndio walimu ambao wanatosha katika masuala haya ya mtaala. Nataka ulizungumzie hilo swala hilo, iwapo kwamba pia litakuwa na matatizo katika siku za usoni kwa wanafunzi.
Walimu ni wachache. Ndiyo serikali imejitahidi kuwaajiri walimu.
Serikali imekuwa ikisema mara kwa mara imeajiri. Nafikiri kwa sasa hivi wanasema wameajiri zaidi ya 20,000 ama 50,000.
Inaajiri ajiri, lakini kuna
Sijui ukweli uko wapi.
wanasema 70,000 na kitu. Ni wachache hasa shule za umma. Walimu ni wachache sana, na tena ikilinganisha na yale ambayo wamesomea na yale ambayo wanafunza. Kando na somo ambalo umesomea, tuseme kama wewe umesomea Kiswahili na historia, unahitajika tena ufunze kama hisabati, ufunze integrated science ama Kiingereza, na inakuwa ni tatizo kubwa sana kwa hawa walimu kuweza kujiandaa. Ndio tumekuwa na hizo training, wanaenda wanapata mafunzo, hata Disemba wameenda wakapata mafunzo, lakini inastahili walimu wanapoenda vyuo vikuu kwenda kujifunza namna ya kufunza wanafunzi, kuna areas of specialization. Kwa bajeti ya Kenya, serikali hata ichukua hata kama ndio mwaka uliopita asilimia 98 ya bajeti inaenda kwa elimu, lakini iongeze walimu, tuwe na idadi ya kutosha, hasa hawa ambao wanafunza grade ya 7, 8 na 9, ambapo wanaenda kufanya mtihani kwa mara ya kwanza. Mwaka huu wanaenda kufanya mtihani ndipo waweze kuvuka waende senior school. Na hata madarasa pia, shule nyingi sana utapata wamejenga kama ni darasa moja na idadi ya wanafunzi kuna mikondo kama mitatu hivi. Nilikuwa nazungumza na mwalimu fulani Naam.
Kuna uwezekano kwa sasa hivi, haswa kwa sababu tunazungumzia gredi ya 9, kuna baadhi ya shule ambazo hazina uwezo na zinalazimika kuwaweka wanafunzi katika sehemu ambazo si madarasa.
Naam. Naam. Si madarasa, iko
Kwa hivyo kuna upungufu hata wa rasilimali katika kuwafundisha.
rasilimali.
Ukumbuke tumezungumzia gredi ya 9 ni sawia na nafikiri kidato cha pili au kidato cha tatu kwa sasa hivi katika masuala ya masomo.
Naam. Naam. Shule nyingi sana tuseme ina idadi kubwa. Kwanza tu hata mimi narejelea mfano hai ambapo najua shule ya Bungoma, Moi Primary Bungoma, mikondo ni zaidi ya mikondo 8. Serikali imejenga madarasa mawili 8.
Kwa kila darasa mikondo zaidi ya 4.
Wale ambao wako grade ya 8 saizi. Ukienda Bungoma DEP ambapo kuna wanafunzi wengi sana, mikondo ni 12.
Na
Lakini wamejenga madarasa 5. Lakini sasa mwalimu mkuu alikuwa ananiambia mbunge amejenga madarasa mengine 5.
kila darasa na
Sasa ikalazimu mzigo tena, kando na vitabu, wazazi wakuje pamoja, wazungumuze, mjadiliane, ndipo mtoe pesa fulani iweze ku bure. Sasa tukisema ukisubiri kwamba ni serikali pekee itajenga hapa hivi, itakuwa ni vigumu, ama idadi ya wanafunzi katika darasa moja watakuwa ni wengi sana, na hata inalazimu tena shule hizi ziweze kuajiri walimu ambao wanasimamiwa na BOM.
naamini kwamba gredi ya 9 ni gredi ambayo pia inahitaji vifaa vingi, sio madarasa peke yake.
Vifaa vingi sana.
Sasa ikiwa changamoto ni ya darasa peke yake, je, vifaa
Vile vifaa tuseme kama maabara hapo hivyo. Wamesoma grade ya 7, ya 8, ya 9, hizo ma practicals. Na unajua hii ni competence based curriculum, mtaala wa umilisi. Na kama hatuna hivi vifaa, hakuna maabara, hakuna maktaba, hawa wanafunzi hata tukienda hizo pathways after huo mwezi wa 11 wamefanya ule mtihani, hawa wanafunzi watakuwa competent kweli?
ni vigumu.
Tutatumia kigezo kipi Kuweza kuona kwamba huyu mtoto ni wa STEM, huyu ni wa social sciences, humanities and languages, na huyu ni arts. Vile vifaa vina tutenge, serikali inatakana hata kama ni Januari itenge pesa za maabara, maktaba na vifaa hivi vingine, na tuwe na usawa, isiwe tu kwamba ni sehemu fulani pekee ama shule ambazo zinajiweza au wanafunzi wanafaidika, alafu baadaye wanataka watoto ambao wanasomea shule za umma waje sasa wanakuwa ombaomba sasa, maanake hawakupata mafunzo ya kutosha.
Wacha nimuingize Bi Elizabeth hapa kwa sababu nataka kuamini katika taaluma hii ya ualimu hukuanzia tu katika masuala ya kibinafsi. Pengine wakati mmoja ulikuwa katika masuala ya kufundisha katika shule ya umma au hata kujihusisha katika mwongozo. Mwongozo bora ni upi katika masuala ya elimu? Manake utakuta ndio shule za kibinafsi zimewajibika kwa sababu ya mwongozo tofauti, jinsi wazazi wanavyolipa karo ya shule, jinsi msimamizi anavyojenga shule, kwa matamanio ya kwamba anaisongeza mbele siku za usoni. Inakuwa ni vigumu sana katika shule za umma kwa sababu mtazamo, sijui kama ni wa viongozi ama wahusika, ni kwamba mtazamo wao si wa siku za usoni, ni mtazamo wa kujaribu kuziba pengo sasa tu, hawaangalii mbele. Tatizo kama hili la ukosefu wa madarasa ni tatizo tulilishuhudia wakati tulizungumzia gredi ya 6. Wakati huu ambapo tunazungumzia wanafunzi wa kufanya mtihani wa KPSEA kwamba madarasa mengine yalihitajika, ikabidi wazazi wengine walazimike kuhamisha watoto katika shule nyingine ambazo zilikuwa tayari. Tupe mwongozo ambao pengine unahisi serikali ingefuata kwa manufaa ya watoto ambao wako katika shule za umma na wazazi. Mwongozo mzuri ni upi katika kuanza kujenga madarasa, kuweza kuyajaza na vifaa vinavyostahili na kuhakikisha kwamba ukosefu kama huu wa rasilimali kama hizi haupo tena katika taifa hili?
Mimi ningeonelea wale wanasimamia elimu katika hii nchi waende mashinani na waende mapema, because tukianzia last year January 2024, kulikuwa kunajulikana January 2025 kutakuwa na grade ya 9, grade 9.
9.
Na mkianza kujipanga mapema, you have a whole year, one year to prepare yourself na kujua madarasa itakuwa, hii shule inataka madarasa, because unajua wale wako grade 8 tayari unajua kuna madarasa 15, 12 katika shule za umma. So wanatakiwa wajue hawa watoto watarejea grade ya 9, wataenda wapi?
Watakwenda wapi?
Na wakianza kujipanga, wangeanza kujipanga kutoka January 2024, saa hii hatungekuwa tunaongelea mambo ya madarasa, because hiyo ingekuwa imefanyika within one year, wangekuwa wamefanya a lot na wangekuwa wako tayari. Na hii inaweza kuwa ni changamoto because tukitransit watoto waende senior secondary school, tusikute kuna changamoto. Ikiwa kuna ile mapendekezo inatakikana ianze January, ili watoto wakitransit kutoka junior secondary waende senior secondary, senior secondary siko tayari kupokea hawa watoto because idadi ya watoto inajulikana. Those statistics siko na serikali na siko na officers wa mashule. Wanatakikana wajipange inastahili, vile inastahili. Tukiangalia kama zile wale watoto wataenda pathway ya STEM, hizo laboratories, hizo equipment zinatakikana in a STEM school zimeanza kuwekwa sahi, ili by the time watoto wana transit, kiwango ile ya watoto wata transit wote wanatoka junior high school wanaenda senior secondary school kulingana na pathway.
Ashachagua ni ipi na vifaa viko vinamsubiri.
Ameshachagua ni hii vifaa siko zinamsubiri. Tunatakiwa tuanze mapema hii Januari, tuanzie na tuwe mashule yetu iko tayari, mashule yote iko tayari kupokea hawa watoto wata transit kutoka grade 9 kwenda senior secondary school.
Hadi. Asante sana Bi Esther.
Yes.
Bwana Tom, najua wewe ni mchapishaji lakini pia ni mtaalam katika masuala haya na mshikadau katika elimu.
Naam. Naam.
Je, inakushangaza kwamba Januari inapofika ama mwisho wa mwaka ndio nasikia wizara inatangaza kwamba tutatoa bilioni 48?
Naam.
Naam, naam.
Ni capitation fund ambayo inapelekwa katika shule kuweza kukimu mahitaji, iwe ni kujenga shule, iwe ni kuongeza madarasa, iwe ni kuongeza vitabu, madawati na kadhalika.
Naam.
Inakushangaza kwamba mpaka kufikia sasa Januari kuna shule ambazo hizi pesa hazijapokelewa, na ni shule ambazo kama alivyosema Bi Esther hapa zilikuwa zinatakiwa ziwe na madarasa ya gredi ya 9. Serikali hiyo hiyo inakuja inatangaza kwamba shule ambazo hazina madarasa wanafunzi wahamishwe au wanafunzi watafutiwe sehemu nyingine mbadala katika ile shule, kiasi cha kwamba madarasa yanajengwa. Huoni kwamba kuna utepetevu hapo?
Natumai tunakuja kwenye suala la uwazi.
Manake rasilimali iko. Kwa mfano unaposema kwamba kuna bilioni 48, najua kuna zile zinagawanywa katika shule za msingi, shule za chekechea na vile vile shule za upili.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Nilikuwa nikisema kwamba suala kuu hapa ni ule muhawala wa fedha hizi zimetangazwa. Suala ambalo nabaki kwenye fikira zetu kujiuliza iwapo fedha zimetolewa na kuna washikadau kadha kadha wa kadha ambao wamewekwa hapa katikati. Tukiona kwamba kuna lalama, kuna wanafunzi ambao wanasukumwa waweze kusomea kwenye vivuli, basi inabidi tuanze kufikiria kwamba kuna naam.
Ama kusoma kwa zamu. Ina maana kwamba kuna muda unapoteza. Unaingia darasani asubuhi alafu unaambiwa ondoka, wengine waingie, utawaita nyinyi baadaye.
Naam. Ikiwa Wizara ya Elimu imetuma pesa hizi, ni suala ambalo bado halijafuatiliwa na wizara yenyewe. Ikiwa kweli wanatoa pesa, wao wanaangalia, wanakuwa na takwimu idadi ya shule ambazo ziko katika taifa la Kenya, kisha wanatoa pesa hizi. Kwa mtazamo wangu nitasema kwamba ni utepetevu ambao nilikuwa nikizungumzia tangu mwanzo.
No.
Utepetevu wa kutofuatilia mikono ambayo inashika pesa hizi ama inafikia ndipo ziweze kufanya kazi yake. Zaidi ya hapo nitasema kwamba huenda pia hawa walimu wetu tutawaua sana, walimu wakuu. Kwa kweli huwezi ukapata mwalimu ambaye amekuwa kwenye safu ya ufundishaji kwa miaka mingi anatoa lalama, anasema kwamba hela hizi hazitoshi. Wakati mwingine suala hili linamfikisha mwalimu huyu kwa sababu wale ambao wanashikilia ofisi wanaongoza kwa kutumia uongozi wa kiimla, kwamba akitoa sauti amemwanika mtu fulani pahali fulani. Kwa hivyo masuala kama haya ndiyo yanagubika changamoto ambazo sasa hivi zinaanza kuibuka kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo hayajapata pesa. Kwa hivyo kuna hoja nyingi ambazo zinazunguka swala hili. Unaweza pata kuna masuala ya ufisadi hapo katikati. Unaweza pata kuna masuala ya ni nani anazungumuza. Ukizungumuza unafuatwa. Kwa hivyo masuala kama hayo yanafanya kwamba pesa zisije zikafikia zile shule ambazo zinastahili. Nadhani huo ndio mtazamo wangu.
Asante sana.
Naam.
Haya, kwa kukamilisha, Emily, una matumaini gani katika masuala ya elimu angalau katika mwaka huu ama muhula huu, licha ya changamoto ambazo ziko?
Changamoto ni nyingi.
Emily anaonekana amesononeka.
Imezama.
Anasononeka kwa we, sasa unasononeka kwa niaba ya watoto ama kwa niaba ya walimu, kwa wachapishaji?
Ya wazazi, watoto kidogo na walimu.
Naam.
Unajua hichi kisunzi cha elimu kilianza kitambo. Kuna ule wakati walisema shule za upili zijenge madarasa ya kuchukua watoto. Tulikuwa sawa. Wale wazazi ambao saizi watoto wao wanaenda grade la 9 wakaitwa wachague hadi shule za kupeleka watoto. Wakatimiza, wakatekeleza. Tukaenda hatua 5 mbele, tukarudi hatua 4 nyuma. Unajua sasa tumesonga hatua moja. Sasa tumerudi pale pale, shule za msingi zinahitaji madarasa. Zingine saizi hata hazina hayo madarasa, imebidi zitenge, tuseme kama ni dining, wagawe hiyo hall kusudi watoto wapate angalau pa kushikilia.
Na wewe kama mzazi unalipa karo.
Unalipa karo. Unalipa karo na hata unalipa hela zingine kando na karo ya kugharamia darasa la grade la 9. Sijui tunaelekea wapi.
Lakini itabidi tujikaze.
Haya, majibu ni hapo mbele. Bila shaka tunatumai wacha tusisononeke sana, maanake wanafunzi, najua kuna wale wanafunzi wanangojea matokeo yao.
Na pia waongeze mshahara wa walimu. Mshahara wa walimu na wale ambao hawakuwalipa Novemba na Disemba, tafadhali walimu wakuu angalia wale walimu.
Hiyo si tuifanye mada yake tuizungumzie siku nyingine, Bwana Tom Kimbaraza.
Labda wachapishaji, nilikuwa naomba wazazi ambao walikuwa wameratibu vitabu wawe na subira kidogo, wasije wakawa na mbio kwamba somo fulani haliko shuleni vitabu.
Sasa kwa kumalizia, naam, na wasitie hofu, vitabu vitakuwepo.
Wasitie hofu, wasubiri, KICD itafanya kazi yake. KPA tuko mbioni kuhakikisha kwamba vitabu hivyo vinafika shuleni. Wawe na subira, wasije wakabadilisha wakakosea zaidi.
Naam.
Naam.
Asante sana. Nasema shukrani Bi Esther, Mwalimu Tom, mzazi wetu Emily na vile vile mchapishaji wetu Bwana Tom.
Nashukuru. Asante.
Nasema asante sana kwa ujio wenu, mmetusaidia katika mada yetu ya leo.
Asante.
Bila shaka nimeona jumbe kadhaa hapa wananchi wakisema wamefaulu kuweza kuelewa zaidi kinachoendelea hapa nchini, lakini lao ni kuhimiza serikali na haswa Wizara ya Elimu na maafisa walioko pale kuwajibika zaidi, na pia wachapishaji haswa KICD kuweza kuwajibika zaidi katika siku za usoni, vitabu viweze kuchapishwa mapema na wanafunzi wavipate kwa wakati unaofaa.
Asante.
Tutafanya tena kazi hii wakati mwingine. Kwa sasa nasema kwaheri. Taarifa zetu za saa 7 mchana ni hivi punde.